Tunaelekea sasa katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na bila shaka kwani tunaarifiwa kwamba wakulima katika kaunti hiyo sasa wanasema wanahofia athari ya nzige kwa mimea yao. Tunaungana na mwanahabari wetu John Wanyama atueleze zaidi. Pengine Wanyama atueleze ni maeneo gani ambayo yameathirika zaidi na kero hiyo ya nzige, na wakati watu wanapokadiria pengine ni hasara ya kama kiwango gani ambayo imepatikana hadi kufikia sasa.
Mamilioni ya wageni wasio wa kawaida walipiga hodi katika kijiji hiki cha Kapsumbeiwet, kaunti ya Uasin Gishu, eneo hili la matunda, na sasa wakulima wanahofia kuwa huenda ikaharibu mimea yao zaidi.
Tumeona kuna watu already wamepanda mahindi, kuna wenye wako na mboga, na ni mshangao tumeweza kuona hii inaweza leta shida kubwa sana. Mahali hapa huku ni Kapsumbeiwet, watu wengi wanategemea mahindi, wanategemea mazao ya mahindi kwa watoto shule, na hii ikiharibiwa na nzige vile tumeona imekuja kwa wingi, kwa wakati at the end of the year we'll see that most of these people will have problems and they'll not be able to take their children to school.
Ikiwa zimepaa juu, lakini sasa siku ya leo naona zimeshuka kabisa, zinataka kutuangamizia kabisa. Kuna mahindi yetu hapa tumeanza kupanda mboga na imefika msimu wetu wa upanzi, na tumeziona hizi vitu imefika kwa wingi sana, tujaiona vitu aina hii na tunaona inatuangamizia. Sasa tulikuwa tunaomba kama kuna msaada yote kutoka kwa serikali ya kutusaidia juu ya hii nzige ambayo imetuvamia. Tumesikia kwa umbali, lakini sasa imetufikia hapa mtaa wetu wa Kapchan Uasin Gishu.
Tuumiza sababu saa hii kwa hivyo 2 weeks ago hivi ndio tunaanza kunini kupanda. Sasa tunahofia huenda hiyo mazao ya nyuma hapa ndio itaweza ikatuletea shida,
Wakulima sasa wana maswali mengi kwa serikali, kwani wanasema waziri wa kilimo alisema kwamba nzige hawa watakapobadili rangi na kuwa rangi ya manjano basi watafariki, lakini kufikia sasa bado wako hai, wanatembea. Sasa swali wanalouliza ni je, ni lini nzige hawa ambao wamebadili rangi watafariki?
A possibility that now that zinakuja zikishuka, most of the time unapata ziko chini, so there is high possibility that wameacha mayai nyuma, na hiyo ndio tunahofia kwa sababu saa hii ni wakati wa kulima na wakati wa upanzi. So tunajua ikifika mahali like in the next one month watu watakuwa wameanza kupanda mahindi, na hiyo ndio wakati mahindi itakuwa bado iko changa sana na itakuwa affected mostly because they are still very weak. So hii ni wakati tunaomba sana serikali kama mnaweza kutusaidia kusaidia farmers, kama kuna dawa inaweza saidia kumaliza hizi nzige, tunaomba sana serikali ikuje karibu.
lakini tunahofia huenda next time inaweza ikatuletea shida, sababu hivi vitu vile tumeambiwa vile navyoenda chini zikishuka zinawacha mazao ambayo huenda hiyo next time ikiamuka kisaa huenda itaweza ikatuletea shida. Sasa hiyo ndio tunaomba serikali itusaidie kwa hii wakati ambayo tunaona sasa huenda itaweza kuwa ngumu.
Wakulima wana hofu kwamba umesalia mwezi mmoja tu waanze msimu wa upanzi, na hii ikiwa ni eneo ambalo linategemewa zaidi kwa uzalishaji wa mahindi na ngano, huenda taifa hili likakubikwa na njaa, na sasa wanaitaka serikali kufanya hima kuhakikisha kwamba nzige hawa wanauliwa wote ndiposa waweze kupata mazao yao. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.